Waliouawa kuingia nyumbani mwao. Sarah Cohen amefika nyumbani hiyo chini ya ulinzi mkali wa polisi. Sarah anatakiwa kuchukua bidhaa zake za binafsi pekee. Mwakili wake wa pande zote, mawakili wa pande zote akiwemo Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta wamekuwa wakizungumza.
Ni vile ambavyo anatumia kwa mwili wake, personal effect, manguo, marashi ya kurembesha, viatu, bag, vitu kama hizo, vipodozi vyake. Kwa hivyo kulikuwa kidogo hali ya kutoelewana, ambapo sisi kama tunawakilisha familia ya Cohen tulitaka pia tuwe mojawapo ya wale ambao watahusishwa katika kuangalia ni yapi yanayoendelea, tuweze kujua kwamba kweli vile vilivyochukuliwa ni vipodozi peke yake. Tumeonelea mawakili kwamba ni vizuri tusilete hali ya mvutano, sababu yeye na wakili wake wanasema ile court order haikusema kwamba sisi ambao tunawakilisha familia tuwepo, na tumesema kwamba hatuna shida, lakini tumeelewana na maafisa wa uchunguzi ya kwamba wataweka video, watachukua inventory, watatekeleza andikisho la kila kitu kilicho pale. Watakapotoka watatupa ile video, tutaiangalia, kisha na ile stakabadhi ya vile vitu vilivyokuwa tutaziweka, ili tuhakikishe kwamba yale yanayotendeka hayawezi ingilia uchunguzi. Hamna makaratasi, hamna vitu vyovyote vitakavyotoka kwenye nyumba isipokuwa personal effects. Hayo ndio tumeelezana na tumeelewana hivyo. Kwa hivyo tumekubaliana waingie, maafisa wa upelelezi ni wengi, wafanye kazi yao, na sisi tutakuwa macho tukiangalia kwamba haki za marehemu zimetekelezwa.
The court order perhaps was silent on issues, well, I mean, on the roles that will be played by the lawyers who are representing the victims. But all in all, by extension, the investigating team and the DPP is on the same side with the victims' lawyers, and therefore the victim as well. So we have agreed that the family enters, that is the wife of the late, picks only the things that were said, and they are specific. It is shoes, it is handbags, it is clothes, and beauty products. Nothing else. Not even a knife, not even a spoon, not even salt, not even wine, not even anything else. That also has to be strictly in the rooms that were said she would enter. The rooms that she occupied only. Nothing beyond that. That is why we are insisting a video must be recorded. And there are two officers here with their cameras. They must record a video of everything that goes on step by step. We didn't want to have a fight with them because if we start having a fight and insisting that we're going to go on we are going to go back to court, and this exercise will take another long time. We want this scene preserved thereafter once they leave. So a video will be there, an inventory will be taken, and then we have also agreed, insisted that two ladies, officers, must accompany the lady. Each and every room akiingia, hata kama ni bafu, they'll be there, so that nothing happens, nothing changes, nobody moves even one table from one corner to another. Everything must remain as it is. So with that